Jina naitwa Juma Mohamed, ni meneja wa kampuni ya Isamilo Mbeya. Tumegoma kufanya safari leo kwa sababu ya tiketi. Tunataka tutumie tiketi za kawaida na sio za elektroniki. Hivyo basi tunasubiria wakubwa juu huko watatoa maelekezo wao na sio sisi.
Ndio. Kulikuwa na fika kwanza amekuja hapa kusaidia kwamba aidha tubadilishiwe tiketi au turudishiwe hela, kwa sababu ya mfumo wa ukataji wa tiketi. Hiyo nataka tiketi zikatwe kwa mashine. Sasa kampuni hii ya Isamilo ilikuwa haina mashine na wameamua kusafirisha gari hiyo. Ningekuwa nimeshafika mbali, lakini bado niko hapa, lakini nishachukua nauli yangu na natafuta usafiri mwingine.
Ndamo Jidaha Gogadi. Nilikata tiketi jana ambayo tiketi yangu ni ya Premier Line Express. Lakini sasa basi mwenye kampuni hiyo leo hajaonekana, lakini niliambiwa tena nipaulishe kwenye basi la Isamilo. Lenyewe limegoma kusafiri. Yaani mpaka sasa mimi ndo na changamoto ambayo sielewi. Maana ukiwapigia hata maajenti na wenyewe wanakuambia kwamba labda kesho. Lakini uhakika zaidi sina.
Mimi naitwa Kasim, ukipenda mimi ni msimamizi wa magari ya Premier Line na Premier Express kituo cha Mbeya. Leo hatujatoa magari kutokana na mgogoro uliopo kati ya serikali na wamiliki wa mabasi. Ndio maana leo mabasi yetu hayakuweza kutoka mpaka tupate maelekezo kutoka kwa waajiri wetu. Tunachoiomba serikali ikae na waajiri wakubaliane ili kuondoa adha hii wanayoipata wasafiri. Kwa kweli sisi tunafuata maelekezo kutoka kwa wamiliki na serikali. Kama watakubaliana wao huko, sisi kama wasimamizi hatuna namna, tutaruhusu magari yaondoke.
Naitwa Dennis Daudi, ni afisa mfawidhi wa LATRA Mbeya. Maeneo kutoka hapa Mbeya kwenda mikoa mingine kwa magari yote isipokuwa gari hili linaloonekana hapa ambalo bado wao wanasema wanafanya mawasiliano na mmiliki ili aende kuwapatia utaratibu. Lakini yapo magari maeneo mbalimbali kutoka kwenye mkoa wetu, kama mabasi ambayo yanatoka eneo la Ubaruku kwenda Dar es Salaam yameondoka asubuhi hii na maeneo mengine. Kwa hiyo tunatumaini kwamba changamoto hii ya msafirishaji mmoja kwenye eneo letu, wakifanya mawasiliano vizuri, wataendelea kutoa huduma na kuwasafirisha hao abiria kuendelea kwenda Dar es Salaam, kwa sababu alishaingia mkataba kuwasafirisha hao abiria akawapatia tiketi. Kwa hiyo inatakiwa aendelee na utaratibu wa kuwasafirisha. Kama asingekuwa na gari asingekatia tiketi kwa abiria wake, lakini gari lipo, kinachotakiwa ni yeye atoe huduma kwa abiria. Kiuhalisia ni kwamba nilihakiki mabasi yote kuweza kutoa huduma, wakasema hakuna tatizo, watatoa huduma. Lakini kwa makampuni ambayo hayakuwa na mabasi kwenye eneo letu, kwa mabasi ya kwenda Mwanza hawakuuzia tiketi. Kwa makampuni mengine ni kampuni moja iliyouzia tiketi ambayo bado wana abiria wake hapa, wanafanya mawasiliano na ofisi yao ili waweze kujua hatima ya abiria wao. Sasa tunaendelea kuwasiliana na huyu agent wa hapa ili awasiliane na mmiliki wake, amwambie nini cha kufanya, kwa sababu abiria hawa alishaingia nao mkataba kwenye kampuni, na kama ameshaingia mkataba ni kwamba pesa zao anazo. Kwa hiyo anawajibika yeye kuhakikisha kwamba yeye amehold hao abiria, kwa sababu ameshachukua gharama zao anazo hapa, anatakiwa aweze kuwapatia huduma kwa sababu aliingia nao huo mkataba wa kisheria wa kuweza kuwasafirisha.
Na
Isingekuwa hivyo asingeingia nao mkataba wa kuwasafirisha. Na kimsingi kisheria, kama gari limepata itilafu, msafirishaji anapewa masaa mawili ya kuweza kufanya marekebisho ya gari. Lakini kilichopo hapa ni kufanya mawasiliano. Wanafanya mawasiliano ambao wakikamilisha, wakikubaliana, basi yale maamuzi yatakayokuwa yametolewa ndio hayo hayo ambayo yatafanyiwa utekelezaji kwa upande wao, lakini pia kwa upande wa serikali kama wadhibiti.
Na ninyi.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na Zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.